Liwe bila kubaki. Kwa mfano nyingine, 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 sauti nyingine, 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 sema antena ni kifaa na kusambaza mawimbi makumeme. Cheza, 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 cheza. Makofi bado hayo. Sema antena ni kifaa. Yo. Yo.
Ilikuwa ni kuogopwa na wanafunzi.
Yeah.
Yani tulikuwa tunaamini mwalimu sio mtu unatakiwa kukutana naye hata uzungumze naye. Yani mwalimu ni mtu anakuja darasani na fimbo zake ameweka mbele pale, anakufundisha hii inatakiwa iwe hivi, akimaliza una swali sina, tunakupa kuuliza maswali, tunaondoka, mwalimu anaondoka, tunakubali tumeelewa, kumbe hatujaelewa. Mbinu hiyo mnatumia ni mbinu ya kuwa marafiki sana na wanafunzi. Kuna namna inasaidia ama ina athari au ina faida mnavyotazama nyie, tofauti na zamani wakati sisi tunafanya, mwanafunzi ilikuwa ni lazima amuogope mwalimu ndo anajulikana kweli ni mwalimu huyu. Hata njia unamkwepa mwalimu, kimbia, hataki akukute hata nyumbani yani.
Nakimbia. Yeah. Nafikiri inasaidia kwa sababu nakumbuka wakati naenda Kigoma mara ya kwanza kabisa tulikuwa tunatumia hizi old syllabus. Mtaala wa zamani. Mtaala wa zamani ulikuwa hauna vitu vingi sana vilivyoboreshwa ambavyo vinaweza vikasaidia watoto. Yaani tulikuwa tunatumia mwalimu kama mwongozaji. Kwa hiyo kabla ya maboresho ya mtaala, nafikiri walivyofanya maboresho haya ya mtaala wakaingiza hizi mbinu, na mojawapo ikawa ni mbinu ya michezo. Tukitumia ile mbinu, kwa mfano shuleni kwangu pale nakumbuka tulikaa na walimu. Unajua kuna kila shule huwa lazima mkae kama walimu, mnajadiliana, mnakutana watatu wanne, bwana tukifanya hivi inakuwaje, si ndio? Yeah. Kwa hiyo mimi nakumbuka nilikaaga na mwalimu mwenzangu, kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Antoni. Nikaa naye na Mwalimu Zilikana. Kaa nao pale, kwa tunajadiliana, bwana tukitumia hiki kitu kinakuwaje? Hem, kwanza ngoja tujaribu kwanza. Sasa kama nilianza kama masiala tu, kwa sababu ina maana huyo tulikuwa tunashirikishana, tulishirikishana tukasema bwana tujaribu. Ina maana sasa mmoja Antoni anasema, oya ukijaribu hem tuangalie kwanza inaendaje endaje, afu tushuti tuone mazingira yanakuaje, watoto wanakuaje kuaje. Umeshanielewa? Kwa hiyo kile kitu maana yake tukakivaa kwamba hem ngoja twende tukajaribu. Tulivyojaribu basi Meki akaja akakiona. Akasema hiki kitu kinakuwa hivi. Meki akafurahi sana yani. Akafurahi mno, akasema hii mbinu mbona kama ni nzuri hivi. Watu wanamuita Rube, Ignace Rube. Akasema hii kitu mbona ni kizuri? Kikapanda mpaka kwa afisa elimu. Machanafi na akakiona. Hii mbinu mbona nzuri sana. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ilivyoibuliwa, impact yake viongozi waliiona kwamba hii mbinu inaweza ikafanyaje ikatusaidia. Kwa hiyo kwa watoto pia ina manufaa. Watoto wanakuwa na uelewa ambao yani humlazimishi mtoto ukielewa kitu. Anakielewa akiwa katika soft learning. Yaani anakuwa anasoma huku anafurahi, anajifunza huku anafurahi, umeona? Tofauti na zamani ile unavyosema kwamba mtu anaingia na viboko anaweka pale. Alafu naambiwa leo tulisema jana, leo tutasoma tebo ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa upande huu wote tebo ya tatu. Kwa hiyo unakalili kitu kuanzia usiku. Lakini hii mtoto asipoelewa kwenye ufundishaji wako, si utampeleka kwenye mchezo.
Ndio.
Ule mchezo utahusiana na lile lile somo. Kwa hiyo kama unahusiana na somo, anaelewa kupitia ule mchezo kwamba kumbe mwalimu alivyokuwa anasema kumbe 4 jumlisha 4 kumbe ni hivi, tunachukua mawe manne tunaongeza hapa manne, tukihesabu anakuwa 8. Umeona? Ule ni mchezo tayari. Mchezo wa kuhamisha labda vitu, mchezo wa kupanga kadi. Kwa hiyo unakuwa mtoto anaelewa. Na asipokuelewa kwenye ule mchezo, Atakuelewa pia katika kuchezea vile vitu halisi, kwa sababu tunasema michezo ni mojawapo ya mbinu ambayo ni ufundishaji ambao mwanafunzi anajifunza kujirudia rudia kile kitu. Kwa hiyo atakuelewa pia katika kuchezea vile vifaa, kwa sababu tunasema zana lazima ziwe zinafanyaje, zinakuwa interactive, si ndio?
Sahihi kabisa.
Mwanafunzi ana interact vile vitu. Kwa hiyo anavyo interact vile vitu, manake kunakuwa na mwingiliano fulani, mwanafunzi anachezea zile zana na zizoea. Umeona? Kwa hiyo inakuwa na faida hata mwanafunzi yule ambaye ni time taker atakuwa anaenda kidogo anaongeza spidi kumfikia yule fast learner. Kwa hiyo inakuwa inapandisha hata usomaji, anajiamini hata yule asiyeweza kwamba kumbe na mimi naweza. Nisipoelewa darasani mchezo unakuwa nafasi ya kwanza.
Mchezo utakuwa na nafasi.
Umeona? Kwa hiyo kunakuwa na nani hapo, anaelewa darasani haraka, kwenye mchezo huko anapitwa. Kwa hiyo unakuta kuna ratio fulani ambayo ya ufundishaji na ujifunzaji inafanyika.
Ina hiyo. Sawa.
2 2, 3 3, 4 4, 5 5, 6 6, 7 7, 8 8, 9 9, 10 10, 10 tena, twende 10, rusha tena, bado moja, moja moja, mbili mbili, tatu tatu, nne nne, tano tano, sita sita, saba saba, nane nane, tisa tisa, 10 10, 10 tena, weka moja. Haya, wili.
Imekuwa kiasi gani ngumu kuwabadilisha walimu wenzenu kuanza kuona mnachofanya kinawezekana? Kwa sababu tulizungumza mwanzo nje ya mic hapo kwamba hata walimu wenzenu walikuwa wakiona kama ni kama mnakwenda kuwapa mateso mapya, kwamba ikianza kutambulika ufundishaji ndio huu, maana yake mnaenda kutambulisha kitu ambacho kitakuwa kigumu kwao. Imekuwa mapokeo ya walimu yamekuwaje?
Ya, nafikiri kwa mara ya kwanza si rahisi sana mwalimu kukuelewa kitu unachokifanya, especially kama hivi tunakuwa unashuti. Lengo la kushuti unaweza ukafikiria vingine, lakini kwa mwalimu mwenzio pia anafikiria, anawaza vingine zaidi. Yaani kwa mfano tunavyotumia content kushuti kwamba kipindi kinatakiwa kiwe hivi. Unajua wenzetu nje walishaanza muda mrefu. Kuna wenzetu wako India wanashuti video alafu zinakuwa zinakaa YouTube. Unakuwa unajifunza ukitaka kutengeneza zana, ukitaka kufundisha, si ndio?
Ndio.
Sasa kwetu sisi kimekuwa kitu ambacho ukikifanya kwa mara ya kwanza walimu wanakipokea tofauti. Sasa mimi nashuti ili nikaonekane huko mitandaoni ili iweje? Inakuwaje kwaje na kuwa hivi? Unaweza ukaitwa hata mwalimu wa mitandao, unajua kwamba walimu ni wa mitandao hawa.
Ni kweli.
Mbona wako wengi wanafanya huko hawajioneshi au wanapenda kuuza sura, lakini kumbe lengo letu sisi ni kufanyeje ile mbinu iweze kusambaa kama wanavyofanya nchi za wenzetu.
Kabisa. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu katika mapokezi ya mara ya kwanza, ilikuwa ngumu kwa sababu mwalimu mwenzio kupokea kitu kwa mara ya kwanza inakuwaga yani ana mitazamo tofauti.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kulikuwa na ile mitazamo tunasema ile nini, negative attitude ile, si ndio?
Hasi. Hasi. Sasa.
Kuna negative attitude ambazo zinajitokeza, mitazamo hasi kwamba mwalimu anasema yani mimi nipoteze muda wangu ni shoot hapo, mimi na kipindi cha dakika 40 naweza nikafanya hivyo. Kumbe ni maandalizi, na unavyofanya vile inatusaidia hata sisi.
Ni kweli.
Kwa mfano mwaka huu umefundisha, umetumia mbinu hizi, umeshuti. Mwakani ukipewa tena darasa la pili, huwezi tena ukaanza kufikiria kwamba nilitumia mbinu gani. Unaingia mtandaoni unaangalia, kumbe hivi nilitumia mbinu hii hapa, mada hii nilitumia hivi. Kwa hiyo inakuwa ni muendelezo. Kwa hiyo mapokezi kwa mara ya kwanza sio rahisi sana mwalimu kupokea kama nilivyosema. Lakini sasa hivi tumeona kwamba kuna walimu wengi sana. Yani kwa sababu wengine walikuwa wanatamani kufanya, lakini sasa ule uoga kwamba nikiposti mtandaoni sitoharibu nani, sitokamatwa. Je, TCRA watanionaje? Haya maudhui ninayoposti, je, nikiposti hivi nakuaje? Lakini sasa hivi kupitia walimu mbalimbali ambao wanaposti, labda na sisi imekuwa sasa hivi walimu wengi wanafanya kwa sababu wameshajua kwamba tukifanya hivi na sisi tunaweka hivi ya.
Mambo yanakuwa mazuri.
2 2, 3 3, 4 4, 5 5, 6 6, 7 7, 8 8, 9
Kwenye tasnia ya walimu ni kama tu timu za mpira. Ukishaanza kufanya vizuri kuna watu wanaanza kutazama kwamba huyu sasa tumtoe kijijini sasa aje shule yetu ya private hapa mjini Dar es Salaam hapa atusaidie. Hizo request Mwalimu Yusufu zinakuja nyingi kiasi gani baada ya kuanza kuonekana kwamba sasa una kitu cha kuwafundisha pia hata walimu wengine?
Okay, sawa. Nafikiri request zipo, lakini hao ambao wanafanya hivyo au wanahamisha walimu wanatakiwa wajue kwamba kila sehemu kunatakiwa kuwe na haki sawa ya elimu. Yaani utoaji wa elimu. Tunaposema mabadiliko ya mtaala inatakiwa kuwe na, kwa sababu tuko katika mtaala rasmi, si ndio?
Yeah.
Mtaala rasmi tunasema kuna upimaji ambao usawa katika upimaji. Kwa hiyo upimaji na ufundishaji vinatakiwa vyote viwe sawa. Kwa hiyo kwa hivyo vitu vya kuhama, hivyo vitu labda sidhani, lakini kwangu mimi au kwa mwenzangu ni vitu ambavyo mimi sivifikirii kwanza, kwa sababu sidhani kama kuna maisha ambayo unaweza ukayaishi yakawa tofauti hata ukikaa katika sehemu yoyote. Maisha mazuri tunasema ni maisha ambayo kwanza kuna kuwa na amani na upendo kati ya jamii, shule na viongozi wako. Kwa hiyo zaidi ya hapo tena utakapoenda nafikiri utaenda kwa maslahi yako binafsi sasa.
Yes, kweli kweli.
Yaani uwezo ukanisema kwamba unanitoa Kigoma unanileta huku. Sasa for which purpose? Inakuwa unafikiria kwamba naenda kule sababu ni nini? Naenda kushangaa magari, naenda kujumuika na wenzangu kwamba nimekaa mjini, au naenda kwa malengo yapi? Labda naweza nikaja huku labda kama kuna changamoto ya kiafya imenikuta kwamba nalazimika nije kwa ushauri wa daktari. Hapo sawa, nimesikiliza ushauri wa nani? Wa daktari.
Daktari.
Lakini sio nilete niambie Kigoma mazingira sijui sio rafiki, njoo fundishe daa huku kule maisha. Hakuna maisha kwenye ualimu. Yaani maisha yaliyopo ni kutengeneza vitu ambavyo unatengeneza vitu ambavyo vinaweza vikakuletea njia bora. Kwa mfano kama sasa hivi kupitia kazi ambazo tunazifanya kijijini, viongozi ndo wametutambua kwamba kijijini kuna walimu, kuna Mwalimu Yusufu yuko Kigoma, kuna Mwalimu Yusufu yuko Mara.
Yeah.
Kwa hiyo utoaji wa elimu ambao tunautaka kule, tunataka elimu ambayo inatolewa mjini. Basi na vijijini nako ifike hatua wa mjini hawa ambao wako Dar es Salaam, sijui Morogoro, sijui wapi, si ndio? Waandike barua waseme nataka nihamie Kigoma.
Kigoma.
Sio sisi tutolewe kule. Sasa ukitutoa kule, sasa elimu bora itakuwa inapatikana tu mjini.
Ni kweli kabisa.
Sasa hivi unajua tumeleta ratio kwamba nyie mnaangalia vijijini sana sasa hivi kwamba vijijini sasa hivi bwana kuna hamasa ya elimu, si ndio? Kupitia walimu kujitoa. Sasa wale walimu kama wanajitoa waachwe kule ili hamasa iendelee zaidi, tupate wasomi wengi, mazingira yatengenezwe kule, tena ikiwezekana ianzishwe hata zile klabu za ufundishaji kwa
Waache humo. Mazingira yatengenezwe kule kule.
Sahihi.
walimu vijijini, kwa sababu mjini wengi wanakimbilia.
Sawa sawa.
So hatuwezi kuhama, yani hatuwezi kuhama. Mthibitisha hilo, hatuwezi
Na ni kweli kwa sababu gani?
Ushapokea nyingi,
kuhama.
Yani mimi ndo nimepata request nyingi wakati naanza toka huko au huko
ushapokea nyingi.
Wewe unahama, wewe unahama,
upata kuchakaza. Mimi siwezi kuhama kwa sababu kwanza sisi ndio chachu. Hata nafikiri hata waziri mwenyewe anaelewa, na sio kwamba hawakufanya.
hatuwezi kuhama. Yeah,
Kuna watu walikuwa wanakuja kimya kimya. Mimi mpaka nishakufanyia uhamisho wa juu juu ukagoma automatically. Kwa nini uligoma automatically?
hatuwezi kuhama.
Mimi waga naamini pia na nguvu za kiroho. Wakati wa Mungu kufanya mabadiliko ukishatumwa huko, basi wewe umeshakuwa. Yaani hata mtu akifanya vipi zinagoma tu automatically.
Kwa hiyo
Yes.
yani jibu rahisi tu, jibu jepesi,
Kwamba si hatuwezi kuhama.
Hamwezi kuhama.
hatuwezi kuhama. Tunachokihitaji sisi sasa hivi, yani tuboreshewe tu mazingira ya kule.
Bas.
Shule za mjini ziwe sawa na shule za vijijini.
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 Imeisha.
Tuna changamoto ya matumizi ya TEHAMA. Tunaishukuru taasisi ya elimu sasa hivi wamesema ukiingia kwenye LMS kupitia mtandao wa Vodacom unaingia free.
Sahihi.
Kwamba yani hiyo ndio tunachokitaka sisi, kwamba taasisi ya elimu wameshaongea na kampuni ya Vodacom. Ina maana LMS mwalimu wote ambaye anataka kuingia kupakua material kupitia TAI anaweza akaingia kupitia nini?
Akafaidika na TEHAMA.
Akafaidika bure kabisa bila bando lolote. Kwa hiyo kitu ambacho ndo nakitaka.
Bila
Na mitandao mingine ya uboreshaji wa TEHAMA, tuletewe kule makompyuta kwenye
uboreshwaji wa TEHAMA.
Hata vifaa.
mashule kule, vifaa vya ufundishaji, si ndio? TEHAMA itawale.
Hata mission kwangu ameniletea ruta.
Yeah.
Ruta ile.
Bwana, sisi tunawashukuru sana, muda wetu sio rafiki, lakini tunaamini tumepata walau mambo machache ambayo tumezungumza nayo. Tunawashukuru.